Ndugu zangu Waislamu, tunarejesha shukurani tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kurudi tukiwa hai na uzima na afya, tukaweza kuifunga Ramadhani, kusoma Qur'ani, kuswali tarawih, kutoa sadaka, kufanya da'wa, silatul arhami. Hii ni fursa nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kuna wengi ambao ndugu zetu tuliokuwa nao mwaka jana walitamani fursa hii na wao waipate, lakini Allah hakuwajalia kwa kuwa wakati wao wa kukaa ulimwenguni umemalizika. Kwa mimi na wewe ambao tumepata fursa hii, tujue kwamba tuna fursa ambayo kwamba ina thamani sana, tuna wakati ambao kwamba ni muhimu sana, wakati ambao una kima sana. Tujue thamani yake ili tuweze kujitahidi kutumia wakati huu kuweza kuyafanya yale ambayo kwamba ni ya kheri, ya toa, tujivunie thawabu mbalimbali, tupate kuingia kwenye pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate kuingia katika wale ambao kwamba wataocha huru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo tutazungumzia Ramadhan fursatun litaghyir. Ramadhani ni fursa ya mwanadamu kubadilika kutoka pale alipokuwa katika maovu, katika upungufu, katika maasia, katika kitabia yake iliyokuwa. Ramadhani imekuja ni fursa nzuri kwetu sisi kubadilika. Na vipi tutabadilika? Mpaka tujue kwamba mabadiliko ni wakati wake mzuri huu wa kubadilika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufungia sisi maadui wawili ambao ni pingamizi kwetu sisi, ni vizuizi kwetu sisi kwa mabadiliko. Mwanadamu ana maadui wawili wamemwandama, hawampi nafasi wakati wowote. Akiamka maadui hao wamemsimamia, akitembea wako mbele yake, kuliani kwake, kushoto kwake, nyuma yake. Akienda kazini, maadui hao wawili wamemfuata, ili wahakikishe kwamba maisha ya huyu mwanadamu hatoishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ataishi wanavyotaka wao, ili asifaulu huyu mwanadamu kupata pepo, aende akapate moto wa Jahannam, afe akiwa si Muislam, afe akiwa tariku sala, afe akiwa ni mzinifu, afe akiwa ni mushrik, afe akiwa ni mlaji riba. Maadui hawa wawili Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja sana ndani ya Qur'an na kutahadharisha sana na maadui hawa wawili. Maadui wenyewe wa kwanza ambaye tutazungumzia ni sheitani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah alotuumba sisi na akamuumba huu shetani Iblis, kisha akatahadharisha sisi wanadamu kwamba muna adui mkubwa sana ambaye anamewandama, na adui wenu mkubwa ni nani? Inna shaitana lakum aduwwun, shetani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mumfanye adui, msimfanye rafiki. Huwezi mtu ambaye atakuhatarisha usalama wako, atakuhatarisha maisha yako, atakuvuruga amani yako, ukawa yeye atakuwa rafiki yako, bila shaka utakuwa ni adui yako. Kwa Allah akatuambia shetani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu, anawaita kundi lake, anawaita wale watu kwa kusanya kwenye kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, awapeleke motoni pamoja na yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea pale shetani alipokataa kumsujudia baba yetu Adam, Iblisi alikataa kumsujudia baba yetu Adam, akawa mwenye kulaaniwa. Alipohukumiwa kwamba yeye ni mpotevu na amelaaniwa, alimwambia Allah maneno haya, fabima aghwaytani, kwa kuwa wewe Allah umenihukumia mimi kuwa ni mpotevu na ninalaana na nitaangamia, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia waja wako Njia zako zili, njia yako iliyo ya sawa, nitawazuia na Uislamu, nitawakalia kwenye tauhidi waingie kwenye shirki, nitakaa kwenye biashara zao waingie kwenye riba, nitakaa kwenye nafsi zao wauane, wawe na chuki, wachukiane. Yani ile njia ambayo ya sawa mimi nitawakalia, nitawapeleka kwenye njia mbovu. Akitaka kuswali nitawakalia wasiswali, wakitaka kutoa kwenye kheri nitasimama mbele yao. La aqudanna lahum sirataka almustaqim. Utaona Muislamu ameamka baada ya kusikia adhana ya alfajiri na nia yake ni atoke atawadha aende msikitini, lakini alipoinuka shetani amemfuata. Uenda fanya nini wewe? Wewe huoni kichwa cha kuuma? Kuna watu kwambia nina kichwa mimi cha migraine, kichwa hiki ulishika alfajiri. Kile kichwa si kichwa cha kawaida, ni shetani humwambia ni kichwa cha kuuma wewe. Wakati wa baridi mwambia kweli ni alfajiri kuna baridi. Shetani hukushawishi kwamba kuna baridi, usitoke. Utaona mtu baada ya kuwa atakuinuka kuenda swala atasikia ni kichwa, kweli kichwa cha nianza hichi. Ni shetani amemfanyia waswasi, yuwaswisu fi suduri nas. Akarudi baada ya kutoka na msini akalala. Shetani huyu ndiye yule ambaye kwamba ukitoka uenda kutafuta mashauri ya kazi, maisha ndiyo haya, uchumi mbaya, biashara inaleta faida ndogo, akwambia mpaka lini utapata biashara ya faida 2000, 3000? Angalia wenzako wale wana jumba lile, anjenga jamaa yule, jamaa mwenyewe ameingia katika riba. Wa halallahu riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Nyumba alojenga unaiona ni riba, amemuasi Allah. Fa in lam taf'alu fadhanu biharbin min Allah. Ya ayyuhalladhina amanu dharu ma baqiya min ar-riba, acheni mabaki ya riba, msifanye muamala wa riba. Fa in lam taf'alu, mkiacha kufanya muamala wa riba, fadhanu biharbin min Allah, tangazeni vita na Allah. Shetani hukwambia mpaka lini wewe utakaa na pesa ndogo ndogo hii? Angalia mwenzako gari atembele yao, angalia nyumba aliyojenga. Wachana, wacha nini, mimi ninajenga nyumba yangu bwana, nini bwana, mortgage bwana, unajua usinicheleweshe kodi bwana, maana iko kwenye mortgage, kwa sababu nyumba ile ni yake, wala hakuimiliki maskini. Nyumba miliki yake ni ya benki ya riba. Shetani amemkalia akamwambia mpaka lini utajenga wewe pesa kidogo? Akaingia kwenye riba, akaingia kwenye vita pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata mtu ana building ghorofa 20, lakini wallahi anaogopa kula chakula kizuri sababu ile mali ni ya riba. Leo atachelewa kulipa ile deni ya riba ambayo amezidishiwa, nyumba anaweza kupokonywa. Ni wangapi mpokonywa nyumba za riba? Kuna kijana mmoja alinunua tuktuk kwa mkopo wa riba kwa 450,000 takriban, akafanya kazi akawa akilipa ile kidogo kidogo, akalipa takriban 430,000, akashindwa kulipa 20,000. Waliomkopesha tuktuk wakamchukua tuktuk yao. Amelipa pesa ngapi? 420,000, 30,000, bado 20,000. Atoa habari yake mwenyewe wakaichukua. Muamala wa riba ambao Allah ameukataza, shetani kwambia sikubali bwana. Na maskini naye ameamka hana kitu, tafanyaje? Nimefuliza bwana. Mtu akwambia bwana nitumie na miftari bwana, sina kitu. Ukimtumia ungegoja wewe, hii inafuliza hii, sababu amechukua riba. Fuliza ni riba. Kwa ndugu zangu Waislamu, shetani amechukua ahadi hii kwamba kwenye njia za kheri atakaa. Muislamu akitaka kutoka kwenye kheri, angalia mfano, tuseme tuadisha mchango hapa kusaidia mambo ya kheri. Wale ambao watasema nitatoa mimi 10,000 laki, pale pale wakatoa, itakuwa shetani hakupata nafasi ya kuwafuata. Yule ambaye sema mimi nitatoa baadaye, akifika mlangoni atamjibu, yani kutoa 100,000 bwana, si zichango tele zile pale, sio tena watazitumia tu wale. Shetani atakufuata. Kwa hiyo shetani hakuachi wewe, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia wao kwenye njia zako zilizo sawa. Wala kisha Allah akasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la atiyannahum, nitawajia wao min baini aidihim, mbele yao, unatembea na shetani kwa mbele yako, wa min khalfihim, nyuma pia shetani amekufuata, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin. Mtu tabona Allah amemruzuku bwana, vipi? Bwana unajua mambo mabaya bwana, anakufuru Allah. Allah amemruzuku kisha analalamika maisha mabaya na Allah amemfungulia.
Shetani akamwambia Allah, nitawazunguka hawa kila wendako, wala tajidu aktharahum shakirin. Utaona leo Allah kuna watu wamewajalia mali nyingi, wanashindwa kushukuru Allah kwa kutoa zile mali kwa njia za kheri. Muislamu ambaye Allah amemjalia mali, hata akaswali sana, kama hatoi mali yake amemkufuru Allah, amekufuru neema ya Allah. Ili amshukuru Allah kwa kumpa mali, ni atoe zile mali kwa njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Adui huyu Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha naye, kisha akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi bima aghwaytani. Shetani baada ya kuambiwa yeye ataangamia na amepotea, amwambia Allah, ya Rabbi, e Mola wangu, bima aghwaytani, kwa kuwa umenihukumia mimi kupotea, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia wao katika ardhi. Ardhi imepambwa na maasia, mambo mazuri mazuri utayaona mbele mbele. Wala ughwiyannahum ajma'ina, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhum mukhlasin, watu wote shetani anasema atawapoteza ila wenye ikhlas. Ametoa mkono kwa wenye ikhlas. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, adui huyu ambaye ametuzunguka sisi kila wakati, Allah subhanahu wa ta'ala amemzuia sasa hivi, amemfunga. Atupe fursa sisi ya kuweza kubadilika, tujenge imani zetu, turakibishe tabia zetu, ili kesho tukishaswali Eid atafunguliwa huyu, akija apate hakuna tena mlango. Alokuwa ni tariku swala, ameingia msikitini, aishike swala sawa sawa na atie nia sitawaka swala baada ya Ramadhani. Shetani akimfuata basi tosha bwana, simfanya baada ya Ramadhani, amwambie la, nafasi hakuna tena, nimebadilika mimi. Akija kwenye mlango wa zaka atakuzuia kutoa zaka, mwambie la, mimi sasa ni mtoaji zaka, mimi ni mtoaji sadaka, mimi ni mfanya kheri, mimi tena si mrongo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hizi hali kwa kufunga Ramadhani mchana na kufuturu usiku. Tutarudi pale pale kama hatutabadilika, mpaka Ramadhani iwe ni sababu ya kutubadilisha sisi. Allah amemfunga shaitani kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwelee, idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, ikifika usiku wa kwanza wa Ramadhan, sufidati shayatin, mashetani hufungwa. Kwa hivyo adui huyu Allah amemfunga ili tupate nafasi ya kubadilika sisi. Wa maradatil jinni, na wale mashetani ambao ni wabaya sana, hawakupi nafasi hata moja. Wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto imefungwa ili mwanadamu asiwe na wasiwasi. Ramadhani huna sababu ungia motoni wewe. Falam yuftah minha babun, hata mlango mmoja wa moto haufunguliwi. Wafutihat abwabul janna, na imefunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, haufungwi hata mlango mmoja. Wayunadi munadi, na malaika ananadi akiwaita watu, ya baghi alkhairi aqbil, e mwenye kutaka khairi elekea khairi, ndio hiyo. Wa ya baghi alshari aqsir, e mwenye kutaka shari punguza. Walillahi utaqa'u minan nar, Allah ana waja wake kila siku, kila usiku wa Ramadhan kuna watu wanaandikwa majina wao hawaingii tena motoni hawa. Neema iliyoje ndugu yangu Muislamu, jina lako liandikwe fulani haingii motoni, ina maana hiyo ni umeandikiwa kibali ya kwenda peponi wewe. Walillahi utaqa'u minan nar wadhalika kullu lailatin min Ramadhan, kila usiku wa Ramadhani Allah kuna waja wake huwaandikia hawaingii motoni. Ndugu yangu Muislamu, ukisoma Qur'ani, ya baghi alkhairi aqbil, ukisoma Qur'ani mashaf moja ukamaliza una thawabu 3,200,000 na zaidi. Mashaf ukahitimisha mara moja. Je, ukihitimisha mara mbili na mara tatu, thawabu zake ni 3,200,000 na zaidi kwa wale wanaofanya hesabu. Kwa sababu gani? Mtume anasema man qara harfan min kitabillah falahu hasana, mwenye kusoma harufu moja kwenye kitabu cha Allah ana hasanati moja. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, na hasanati moja ni mara 10. Wala aqulu lakum alif lam mim harf, wala siwaambii nyinyi alif na lam na mim ni harf, walakin alifu harf wa lamu harf wa mimu harf. Piga hizo aya za Qur'ani, piga huu msaafu mara 10, inakuja hiyo 3,200,000 na ziada. Leo mwanadamu Muislamu ataambiwa hapa leo, Ukiweza wewe siku tatu usitoke Musa hapa, nitakupa 100,000. Wallahi atapiga simu age nyumbani. Laki tu, 100,000 tu. Tutafute tajiri mmoja atoe ahadi hiyo tu. Atakaye sasa hivi asirudi nyumbani kwake, akae siku tatu hapa msikitini itikafu, akimaliza nitampa 100,000. Nafikiri msikiti utajaa kabla ya kumi la mwisho. Kwa sababu gani? Sisi tumeamini bila tunavyoviona. Tuambiwa hii thawabu akaunti yako ya akhera kwa kumaliza masafu yaingia 3,200,000 na zaidi. Ona si za leo hizo, lakini jamaa akisema nitatoa 300,000 hapa mimi au 100,000, mtu amalize msahafu leo, kuanzia sasa mpaka asubuhi watu watakesha watamaliza msahafu, takosa usingizi kabisa. Sababu gani? Tuamini vitu tunavyoviona. Imani na yaqini ya ghaiba hakuna. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini ghaib. Kwa ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Allah amemfunga adui huyu tuliozungumza, ili mimi na wewe tupate kubadilika, tukitoka kwenye Ramadhani asipate tena. Adui wa pili, ndugu yangu Muislamu, ambaye kwamba Allah pia amemzuia, amemfunga, ni adui ambaye ni nafsi. Nafsi ni adui wa mwanadamu, na wengine wanasema uadui wa shetani ni mdogo kuliko uadui wa nafsi. Angalia mauaji ya kwanza alitokezea ulimwenguni ya Qabil kumuua Habil. Allah asemaje? Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ilimtuma kumuua ndugu yake. Kwa hivyo nafsi ya mwanadamu huenda ikawa ni adui mbaya zaidi kuliko shetani mwenyewe. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala akieleza vitimbi vya shetani akasema, inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani vimekuwa dhaifu. Lakini nafsi ya mwanadamu ni adui mkubwa. Hatari yake ni kwamba nafsi iko ndani yako, mwili wako. Nafsi ni kitu ambayo huwezi kusema iko wapi, lakini nafsi kwenye mwili na damu na roho, katikati kuna nafsi. Nafsi ni kama kusema ile starter au muharrik ile ya kumpeleka mwanadamu, kama ile kwenye mashini engine, ile kitu ina nguruma ile. Nafsi ndio iko ndani ya mwili wetu. Utapata mtu ajua hili jambo la makosa na si la sawa, lakini nafsi ikamtuma akatoka yeye mwenyewe guu moja guu pili mpaka anataka lifanya jambo lile. Kwa nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nafsi akaizungumza nafsi yenyewe. Mara nyingine Allah anazungumza na nafsi kama kwamba nafsi ndiye mtu mwenyewe. Allah asema kuhusu Nabii Allah Yusuf, kisa cha Nabii Allah Yusuf pale aliposingiziwa kuwa amezini na mwanamke wa mfalme, mke wa mfalme, mke wa waziri, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa kwamba hakuzini. Nabii Yusuf akajielezea nafsi yake baada ya kwamba mimi sikufanya makosa haya, akasema wama ubarri'u nafsi, wala siitakasi nafsi yangu. Nafsi yote maana ni mbovu, inna nafsa la ammaratun bisu, mimi siitakasi nafsi yangu, sikufanya makosa haya mimi, namwogopa Allah, lakini nafsi yangu siitakasi, sababu nafsi yaamrisha maovu. Kwa hivyo nafsi kazi yake ni kushirikiana na shetani kukuamrisha wewe maovu ili uende ukie pale pabaya. Illa ma rahima rabbi, illa ma rahima rabbi, ila zile nafsi ambazo Allah amezirehemu. Inna rabbi la ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa msamaha, mwenye masikitiko waja wake. Allah anazungumza na nafsi baada ya kuwapa, asema wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na nafsi, maana mwanadamu ndiye nafsi. Kama nafsi na mwanadamu huwezi kuwatenganisha. Allah anazungumza na nafsi, wa nafsin wama sawaha, na nafsi na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliiumba nafsi hiyo, fa alhamaha, akaijulisha nafsi hiyo, fujuraha, ubaya wake, wa taqwaha. Kwa mwanadamu na huu nafsi yake mwanadamu, Allah aliyoiumba nafsi ameijulisha ubaya na uzuri. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Angalia Allah azungumza na nafsi hapo, kwa nafsi ni kiungo muhimu kwa mwanadamu ambaye hakionekani, kama kwa mwanadamu ni nafsi. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mmoja wetu nafsi yake alichochuma ndi atakuwa rahani kwa alichochuma. Kama umetuma kizuri umejiwekea rahani nzuri wewe. Ukichuma maovu nafsi yako umeifunga kwenye maovu. Allah akasema alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawma, italipwa leo siku ya Kiyama, italipwa kila nafsi. Wewe mwanadamu ndiyo nafsi na nafsi mwanadamu. Tujza kullu nafsin ma kasabat, nafsi italipwa Kila kilichokifanya. La dhulma al-yawma, hakuna kudhulumiwa. Kisha Allah akaelezea, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Ama huyu mwanadamu ambaye alimwogopa Mola wake akaikataza nafsi yake, maana akikataza nafsi ndio atafanya maovu, akiiacha nafsi iende itakavyo atakwenda kufanya maovu. Allah asema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayeogopa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa naha nafsa anil hawa, akajizuia nafsi yake na hawa. Nafsi mara nyingi yamuita mwanadamu kwenye kufanya maovu. Idha da'aka an-nafsu lighibatin wan-nafsu da'iyatun ila tughyani fahfadhha min nadhar al-ilah wa qul ya nafsi innal ladhi khalaqa adh-dhulama yarani. Nafsi inakuita hapa giza, hakuna kuonaye, hapo ushafunga mlango mpeke yako, hakuna kuonaye. Ikikuita, mshairi asema kwa pahala ambapo huonekani na watu, iambie nafsi, ya nafsi, e nafsi yangu, innal ladhi khalaqa adh-dhulama yarani, aliumba giza, aliumba faragha ananiona. Kwa hivyo nafsi ndiyo ambayo itakuwa ni sababu ya mwanadamu kuokoka aende peponi, ama ni sababu ya mwanadamu kuenda motoni. Kwa hivyo adui nafsi ni adui ambayo yuko ndani yetu, karibu na sisi, yuko ndani ya damu, yuko ndani ya roho yetu, yuko ndani ya mwili wetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaizungumzia na nafsi, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi, ewe nafsi ambayo uliotulia katika taa, uliofanya khairi, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako. Utapata kwenye hizi aya Allah mara nyingine anazungumza na nafsi kama ndiye mwanadamu mwenyewe. Nafsi ndiye binadamu mwenyewe, kwa sababu nafsi ndio inampeleka huyu mwanadamu kwenye kheri au shari, na mara nyingi inamwamrisha kwenye shari. Ni mwanadamu mwenyewe ailinde hii nafsi yake, aicontrol nafsi yake ili iende iweze kumpeleka kwenye yale ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba ni mazuri. Ndugu yangu Muislamu, adui huyu pia Allah amemfunga. Vipi amemfunga? Sasa hivi kwa kuwa tumefunga sisi, hata mtu akaleta pesa milioni 1 ule ufuturu, nafikiri hutafuturu. Jamaa jana aliniambia kule mnamo papa ustadhi, kitolewa 100,000 jamaa atamta saumu hapo. Lakini mimi naamini kwa muumini akiomba milioni 1 ivunda saumu hakubali muumini, wala imani dhaifu atachukua, sema nitalipa kesho, kwa sababu nafsi yenyewe pia imefungwa. Kwa kule kufunga wewe, nafsi haina nguvu, haina harakati za kuweza kukutuma. Nafsi haikutumi sahihi. Leo utatukana sahihi, utacheka tu wewe. Atakayekutukana, atakayekuudhi utamsamehe. Kama ulikuwa umeshiba biriani mchana, wanitezea mimi wewe, ngojea bwana, utaanza kupandisha mkono kijana. Kwa hivyo nafsi yenyewe ambayo ni adui yetu, Allah pia ameifunga kwa kufunga sisi saumu. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi kutuletea mwezi wa Ramadhani ambao ni neema, ndani yake kuna mazuri mengi. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, kuna usiku mmoja ibada yake ni thawabu zake hushinda miezi 1000. Mimi na wewe ni lazima tutumie fursa hii, na maadui wawili Allah amewafunga, sheitani na nafsi. Ni fursa mzuri, uhuru tunao mimi na wewe, na fursa nzuri ya kutia azma ya mabadiliko ili tuweze kubadilika, ili Ramadhani ikiisha usiwe ni mwanadamu ule ule uliotoka uliingia Ramadhani umetoka vile vile ulifunga tu, uwe mwanadamu mwingine, Muislamu mwingine, umebadilika. Huyu shetani nafsi ikija tena haina nafasi tena. Inshallah nitakomea hapa kwenye muhadhara huu wa leo, tukiwa hai na uzima. Wiki ijayo tutazungumzia haya mabadiliko hupatikana wapi, mwanadamu ili apate mabadiliko, mabadiliko yapatikana wapi? Lakini kwanza tia azma kubadilika. Tukiwa hai na uzima tutazungumzia mabadiliko mwanadamu yatoka wapi hasa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.